Kaka ji. Ndugu yangu siwezi kutoka toka asubuhi unaambiwa. Jana bwana nimekutana na changamoto ndugu yako. Mtaa huu inabidi tu nihame ndugu yangu. Kidogo wanitoe sikio ndugu yangu kama Trump. Si nilikabwa usiku wa jana kuamkia leo. Sikukabwa, nililewa. Sasa nililewa ikawaje? Nikaanza kujifanya mtu wa maandamano. Ndo nikaenda mpaka bungeni. Nikawa nasema nataka nionje chakula, mimi ndo Mkenya wa Bongo.
Mama.
Kipindi niko ba nikiagiza vinywaji naambia walete kwa TX Gen Z.
This man.
Sasa kusema hivyo ndo ninapigwa ndugu yangu. Kwamba kuna watu nilikula hela yao. Alafu ndo hao hao wenye baa. Walitangaza tenda ya kutengeneza swimming pool. Ile naikumbuka, si ndio hiyo nilikwambia kwamba kuna mchongo nimepata, kuna watu wamejimixi. Walikuwa wanatafuta mtu wataalamu wa kutengeneza swimming pool. Ndo nikawaambia mimi natoka City Plumbing. Wewe si unawajua City Plumbing ndo wataalamu wako Dodoma pale, wataalamu wa kutengeneza ma swimming, swi manini, mabomba bomba ya ndani. Nikawa najifanya nimetokea kwenye ofisi ile, kwa hiyo wakanitumia mzigo wote. Ndo wao niliwajibu vibaya. Niliwaambia kazi tayari, walivyoenda kukagua swimming ina tope. Kwa hiyo mtu akioga lazima akaoge tena.
Mama.
Walivyoniuliza natokea wapi, nikamwambia Kenya. Kwa hiyo nikasema mimi mgogo wa Kenya.
This man.
Sasa ji ndugu yangu unaangalia kweli nafanya yote hayo, unaangalia tu. Kila ukinishika nakwambia hii nchi bila kuandamana mambo hayaendi. Sasa naandamana kwenye hela za watu. Kwa hiyo kila saa nilikuwa nasema tu reject, reject. Sasa na reject bili gani?
God have mercy upon us.
Nimeshikilia bili ya baa. Kaka, inabidi niache pombe sasa.